Kwenye kichwa changu kwamba nakwenda kula samaki. Kwa hiyo nishakula samaki.
Ah! Na mara ya mwisho kuja Mwanza ilikuwa lini?
Ilikuwa mara ya mwisho mechi ya Simba na Yanga, nusu fainali ya FA Cup. Faisal Salum Feitoto anafunga goli la ushindi kwa upande wa Yanga. Na Faisal Salum anafunga goli la ushindi kwa upande wa Yanga. Simba anakufa moja. Na tulikuja kusherehekea hapa hapa hiyo siku.
Wewe ni Simba Yanga?
Dar es Salaam Yanga, mimi ni mwananchi.
Ah, tutabiri na kesho itakuwaje?
Simba anakufa 2-0.
Kweli?
Yes.
Haya bwana, mimi nimefurahi. Vipi, unajisikiaje kuwa kwenye tamasha kama hili kubwa? Naona mwitikio ni mkubwa wa watu. Upekee wa Madee ni upi?
Upekee wa Madee, neno lenyewe Madee tu, kwa sababu unapotaja Madee hakuna mwingine Madee, ni mimi hapa. Kwa hiyo huo ndio upekee mwenyewe, na enjoy kuwepo kwenye hii show. Hii show ni kubwa, hii tamasha ni kubwa, hii ni festival ambayo kwa mwaka na huwa inafanyika mara moja. Wasanii tuko wengi sana Tanzania, ukipata nafasi ya kuperform kwenye jukwaa hili la Wasafi Festival, nafikiri ni ndoto ya kila msanii. So mi kuwepo hapa ni fahari sana.
Moja kati ya tamasha ambalo limekuwa na creativity ya hali ya juu ni pamoja na hili tamasha. Pengine creativity hii ama hii nguvu inatokana na nini kwa wasanii kuonyesha creativity?
Ni ushindani, ni ushindani. Kila mtu anataka aonyeshe ubora wake, kila mtu anataka afanye tofauti na mwenzie. Ni kitu kizuri sana kuona watu wanafanya hivyo vitu, ni safi sana.
Jana ilikuwa birthday ya mtoto wako. How do you feel to be a father? Una proud nini?
Pia nichukue nafasi hii kwanza kumtakia maisha marefu my son Mesud Hamadi Ali Seneda Kiondo Sonyo Ozil. Aishi maisha marefu kwa sababu nampenda sana. Na dedicate show yangu ya leo kwake, yani aishi kama mimi.
Moja kati ya kitu ambacho wasanii na wazazi huwa wanakijutia ni kuwaweka watoto kwenye mitandao ya kijamii. Hii kwako imekaaje?
Mimi nitakuwa tofauti sana.
Vipi?
Mimi nitakuwa tofauti kwa sababu yule lazima ajulikane, baba yake ni mtu maarufu. Lazima ajulikane. Hata mimi nisipomweka kwenye mtandao, ataenda shule, atakutana na wenzie. Siku moja nitatembelea shule, nimfuata mwanangu, watu watajua kumbe huyu mtoto wa fulani. So sioni tatizo, naona ni kitu kizuri tu, kwa sababu hata yeye atakuja atazoea hivyo vitu.
Kabla sijaongea na wewe ulimuita Kasim na ni moja kati ya marafiki zako wakubwa sana na mnapandishana kwenye stage tunaona. Pengine ni nini ambacho hatukijui kati yako wewe na Kasim, Madee na Kasim?
Kwanza sisi kabila letu moja, sisi ni Wadigo, tunalinga kinoma,
Oh! Nalingia nini?
tunalingia kabila letu, tunalingia mkoa wetu, tunalingia kila kitu ambacho kipo kwenye maisha yetu. Hii Tanga bwana, mahandsome boy nini. Tanga ndo kuna wanaume wanaojua mapenzi. Tanga ndo kuna wanaume wastaarabu. Yes.
Kwa sisi tuhamie huko.
Eh?
Kwa tuhamie huko mabinti.
Wewe unachelewa kama mpaka leo hujahamia Tanga, umeshapata hasara. Yaani wewe sasa hivi utakiwa uwe na mgosi mmoja hivi.
Sawa, neno moja kwa Luxury Mwanza, wana Mwanza. Tumeona show imefanyika, mapokezi yalikuwa makubwa sana. Yeah.
Eh bwana, mimi bwana, neno langu kubwa kwa watu wa Mwanza, napenda the way wanavyokuwa wanatokea kwenye matamasha.
Kaja geto kapigwa mande,
Nafurahi kuona wanavyokuwa wako na vibe kubwa kwenye matamasha.
Kipande.
Nafurahi kuona bado wanapokea mziki wangu. Mimi ni kati ya wanamuziki ambao wametimiza almost miaka 20 kwenye hii game, lakini mpaka leo bado nikipanda kwenye jukwaa nakuwa kama nimefanya kazi jana au juzi. So na enjoy, nafurahia watu wa Mwanza the way wanavyokuwa wanapokea kazi zangu.
Okay, thank you.